Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jessica Jonathan.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia. Nampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kujali kabisa tasnia hii ya afya. Lakini mpongeze Mheshimiwa Waziri Ummy pamoja na Naibu Waziri Mollel pamoja na timu nzima ya wizara kwa kazi nzuri njema wanaendelea kufanya. Kwa kipekee sana niwapongeze watu wa huduma wote ya afya Tanzania kwa kazi nzuri wanaoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nianze kwa kuunga mkono hoja 100%. Mnamo tarehe 5 Februari mwaka 2021, Mheshimiwa Naibu Spika, nilisimama katika bunge lako tukufu kuzungumzia swala zima la hospitali ya Mirembe. Nikaelezea ukongwe wake kwa mwaka 93 by then. Nikaelezea miundo duni dhaifu na mikongwe, miundo duni ya watumishi kufanya kazi iliyo dhaifu. Nikazungumzia uzito wa kazi wa eneo lile, walikuwa na bed state kama wagonjwa 500 kwa siku, lakini pia walikuwa wanatumia milioni 280 kwa mwezi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikashauri miundo mbinu irekebishwe, japo ana tatizo la akili lakini wanahitaji kuhudumiwa katika sehemu nzuri. Nikashauri pia ikiwezekana ile hospitali ya taifa ya magonjwa ya akili iwe taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kuipongeza serikali sikivu ya Samia Suluhu Hassan chini ya Waziri Ummy Mwalimu jinsi ambavyo jambo hili limetekelezwa kwa umakini mkubwa sana. Lakini pia ninashauri swala hili pia liendelewe kuzingatiwa na kufikiriwa kwa hospitali yetu ya Kibong'oto, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwa taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 11 Februari mwaka 2021 nilisimama humu ndani pia kuzungumzia swala zima la matibabu mbalimbali ya aina mbalimbali ikiwepo na mazoezi tiba, kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu hawa wako wachache na pia Tanzania nzima shahada inapatikana chuo cha KCMC tu. Nikashauri ikiwezekana vyuo vingine kama Muhimbili, Bugando, UDOM, hii taaluma ianzishwe. Serikali sikivu sana Mama Samia Suluhu Hassan imekuja na shahada hii ya mazoezi tiba na vitendo mbalimbali vya matibabu katika hospitali ya taifa, amini chuo cha Muhimbili. Naipongeza serikali ya Mama Samia kuwa sikivu chini ya uongozi wa waziri wetu Ummy Mwalimu na watendaji wote. Kwa sababu serikali imekuwa sikivu sana, leo mimi nakuja na hospitali ya taifa Muhimbili. Hospitali ya taifa Muhimbili ina Upanga na Mloganzila. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa siku wagonjwa wa nje tu kwenye hospitali hii ni 2500. Muhimbili wanaona 2000 kwa siku, Mloganzila 500. Mheshimiwa Naibu Spika, na nusu ya wagonjwa hao ni wa msamaha. Yaani hawana uwezo wa kulipia. Si hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, katika wagonjwa wa msamaha tuna wagonjwa ambao ni wafungwa. Hospitali ya Muhimbili peke yake inatumia milioni 72 kwa mwezi kuhudumia wafungwa, kwa maana ya kumwona daktari, vipimo na dawa bure. Hospitali ya Muhimbili inatumia milioni 300 kwa wagonjwa wafungwa waliolazwa, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, jioni, kwa mwezi milioni 300. Mheshimiwa Naibu Spika, si hivyo tu, hospitali ya Muhimbili kwa mwezi kwa umeme na maji milioni 450 inalipa. Mheshimiwa Naibu Spika, si hivyo tu, kuna vitengo, kuna magonjwa mengi yasiyoambukiza, lakini niende kwa matatizo ya figo, wanaofanya dialysis, kusafisha damu kwa Muhimbili kwa siku wanafanya dialysis kwa wagonjwa 110, Mloganzila 30, na nusu yao na hawana uwezo wa msamaha. Mheshimiwa Naibu Spika, Muhimbili kwa mwezi inasamehe wagonjwa kwa gharama ya bilioni 1.8 mpaka bilioni 2 msamaha. Nataka kusema nini Mheshimiwa Naibu Spika? Hii Muhimbili magari yake yakiharibika, yakipata ajali, wakienda TAMESA wanatozwa fedha nyingi sana walipe. Wakienda kukilia mizigo yao Jemsa, vitendea kazi mbalimbali, vitendanishi wanalipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwa wafungwa, kwa nini basi Wizara ya Mambo ya Ndani, kama inawezekana, hiyo bajeti ya kuwatibia wafungwa iletwe Wizara ya Afya, au la watibiwe, lakini bili ile ipelekwe mambo ya ndani walipe. Hospitali kama Muhimbili ina uwezo gani kwa gharama zote hizo? Bajeti yake haizidi milioni 400 kwa mwezi kutoka serikalini. Ni kweli kuna shida, bajeti ni ndogo, keki ni ndogo. Basi Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote, bajeti inatengwa mwezi Julai tunaipitisha, lakini inafika Muhimbili Septemba.
Wagonjwa hawangoji kuugua Septemba, wagonjwa wanaumwa kila siku. Na tukumbuke Muhimbili ni hospitali ambayo wagonjwa wapelekwa ambaye ameugua siku mbili, labda ana malaria au UTI, infection ya mkojo, ni wagonjwa ambao wameshatibiwa huko, wanakuja gharama yao ni ya juu sana. Kwa hiyo ninasimama hapa kusema leo kwa sababu serikali imekuwa sikivu sana, imekuwa sikivu kwa Mirembe na mambo mengine niliyozungumza. Leo Muhimbili, naomba bajeti inapopita iende haraka sana na pia iangaliwe kwa jicho tofauti sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo ninayo machache. Naomba serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan chini ya Waziri Maili Ummy Mwalimu waangalie hospitali ya Taifa Muhimbili kwa jicho la tofauti sana. Tunamshukuru Profesa Janabi kwa kazi kubwa anayofanya pale Muhimbili, imebadilika sana. Nilizungumza siku moja humu ndani pale na stroke center, naona Mloganzila wametenga, wanaendelea kuendeleza nurses wa stroke. Kwa hiyo ina maana itakuwa kama Jakaya Kikwete, itakuwa wanapata huduma stahiki. Hivyo tuwawezeshe, tuwatie moyo, mazingira yawe safi, pia wapate vitendea kazi kwa wakati, bajeti ije kwa wakati, wagonjwa wasubiri muda, wagonjwa wapo kila siku tena wanaumwa sana. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja. Asante sana.